Wanasemaga Chami nini?
Chami sikuoni Chami.
Chami leo bwana jamani, Chami leo nimemuona leo. Au sio? Bwana unazungumziaje usiku wako wa leo?
Bwana hapa na furaha sana, hapa natemeka sana. Na maana hii furaha nilopata leo ni sijui nisemaje. Nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipenda, kwa kunanili.
Okay. Mi naona sana wakina dada wamejaa nini na nini na nini afu wamependeza. Ulikuwa umewapanga nini?
Hamna, mimi mtu wa watu kaka.
Mtu wa watu.
Naisha sana watu vizuri.
So
Hiyo ndio maana tulisema toto mchele.
mtoto mchele.
Yani wewe tu tumbo mchele.
Maana naona yani mishangazi ni kama yote au mshazoea kumiliki mashangazi nini? Naona yani afu watu kila mtu anaingia na ndinga lake nini?
Hamna mwanangu bwana, kawaida kawaida sana.
Si watu wa watu.
Bwana ndugu yangu unazungumziaje usiku wa ndugu yako Chami?
Mimi nimefurahi sana. Mimi sikutegemea kuwa hivi. Ila naona watu wameitika kwa wito, yani tulivyowaita watu wameitika kwa wingi.
Huyu naye wa kumshukuru sana huyu.
Asante sana, tunashukuru sana.
Bwana Colly inakuwaje?
Huyu pacha yangu.
Kama kawaida
Unyama.
Pacha huyo kumama.
sana.
Pacha yake. Bwana kwanza ongeeni mmeenda Zanzibar kula bata.
Pacha.
Nimeona bwana kupromote.
Zanzibar kupromote.
Kidogo tu, vitu vya kawaida si unajua.
Kwa hiyo ni ipi? Kupromote. Bwana Zanzibar mmeenda kwa issue gani?
Tulienda kwa issue ya kupromote jambo la Chami.
Okay. Kwa maana yake mmeinvest hela nyingi sana.
Karibia milioni 1.7 hivi.
Dee Mikato anachonga.
Hujapiga vizuri tu hesabu.
Dee Mikato njoo, Dee Mikato njoo.
Ehe.
Hapa anafungwa mandonga hapa.
Ehe.
Naambiwa ameenda kupromote hii show wapi?
Ndio.
Zanzibar. Ile jambo ni la kweli?
Jambo la kweli, lakini pia labda mahesabu hajapiga vizuri mdogo wangu, lakini ukipiga hesabu vizuri ni zaidi ya hiyo hela tulio invest kwenye hii shughuli.
Okay. Okay. Na mwenyewe ulikuwa umeenda?
Mimi nilikuwa kwenye michakato mingine, lakini hawa si ndugu zangu walienda kwa ajili ya hiyo, tukasema mambo mengine tubaki huku tutengeneze mambo mengine yaende vizuri.
Bwana huu ni mwaka 2025, bado unaelekea kingoni.
Yeah.
Mnaahidi wewe kama wewe Colly Piano, unaahidi nini mashabiki zako?
Mimi naahidi kwa sababu washaanza kutoa vitu vipya na naahidi kwamba nitazidi kutoa vitu vipya zaidi na zaidi na nina mpango wa kuimba, kwa hiyo wakae mkawakula.
Bwana, kwenye interview yangu iliyopita wiki mbili zilizopita au tatu, unaambia unaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba mziki wote kasoro kulapu siwezi, ila singeli naimba, Bongo Flava naimba.
Sasa unaweza ukatupa ladha kidogo?
Kwa kalaza siwezi.
Hapa wewe ushasema
Nikitoa laza nitakuwa nishatoa siri.
bwana huyu anaimba kweli au comedy wewe?
Mdogo wetu anaimba, lakini sasa hivi ndio tuko kwenye michakato. Tushaandaa kila kitu. Sasa hivi soon tutakuja kuwatangazia, kwa sababu leo tupo kwenye jambo la mdogo wetu Chami.
Okay.
Acha tuendelee na jambo letu, lakini kwenye jambo la Colly tutakuja siku nyingine, kwa sababu upo tutakuita na mtaliona.
Bwana.